Jina langu kamili naitwa Stanislaus Fragensi Fumuke. Mimi ni mzaliwa wa Mbeya huko Chunya. Kutokana na harakati za kutafuta tonge, nikajikuta nikihamishia makazi yangu katika jiji la Dar es Salaam. Kwa sasa naishi Dar es Salaam, maeneo ya Tabata Matumbi, karibu na lile daraja kama unataka kwenda Kigogo hivi. Kazi ambayo niliyokuwa nikiifanya kabla ya kunikuta matatizo haya ilikuwa ni kazi ya uwakala wa mitandao yote ya pesa pamoja na kukodisha na kuuza CD. Kazi hizi zote nilikuwa nikizifanya kwenye kibanda kimoja ambacho kilikuwa kimetengenezwa kwa mbao, kilichowekwa pembezoni mwa barabara ya vumbi hiyo iliyounganisha Matumbi pamoja na Kigogo. Kupitia kazi yangu hii ya kuuza na kukodisha CD, nilipata kuwafahamu hawa Simulizi Mix, ambao kwa kiasi kikubwa kazi zao zilinisaidia kuongeza kipato changu, japo awali sikuwa nimewashirikisha. Nilikuwa nikinunua kazi zao kwa bei ndogo, kisha nikuziuza kwa mtindo wa kuwaingizia watu kwenye flashi kama vile mziki. Watu eneo hilo walitokea sana kuzipenda kazi hizo, hivyo walimiminika sana kuzinunua. Nilikuwa nikiwauzia bukubuku kwa simulizi nzima yenye vipande 10 hadi 14 kwa namna wenyewe Simulizi Mix walivyoamua kuzitengeneza. Na kwa kweli nilikuwa nikipata pesa, maana kuna wateja wangu kama 50 hivi walikuwa ni wadau wakubwa wa simulizi hizo. Uzuri ni kwamba nilikuwa sibadilishi chochote katika simulizi hizo, hivyo utambulisho wa Simulizi Mix uliendelea kubaki kama kawaida. Kazi ilipoendelea kuwa kubwa, rafiki zangu walinitisha ya kwamba ninaweza kushtakiwa na kufungwa endapo wenyewe Simulizi Mix wangetambua nafanya biashara hiyo. Ndipo nikaanza mchakato wa kuwatafuta Simulizi Mix wenyewe kupitia nambari yao ya 0677 062012. Humo nilizungumza na Director Owen na kwa kweli alinipokea vizuri wazo langu, na nikawa nikiletewa kazi moja kwa moja ofisini kabla hata huko YouTube hazijatoka. Tukawa tukifanya biashara pamoja kwa uaminifu mkubwa sana. Kiufupi nikawa kama agent wao. Nakumbuka siku moja wakati nilishakuwa nimeshazoea kuchat na namba ya Simulizi Mix niliyokuwa nimeisave ndani ya simu yangu kwa jina la Simulizi, uliingia ujumbe kutoka katika namba hiyo. Nilipofungua ndipo nilipokutana na link ya WhatsApp ikinitaka niifuate ili kujiunga katika hilo group. Mimi nikafanya hivyo. Ile najiunga tu katika hilo group, kuna message kama 10 hivi ziliingia. Nilipozisoma nilikuja kugundua ya kwamba hazikuwa zikinihusu uingiaji wangu humo ndani ya hilo group, ila zilikuwa ni chati tu ambazo ilionyesha kuna mazungumzo yalikuwa yakiendelea. Nilipotezea na nikaendelea na biashara zangu kwa kuwa ulikuwa ni muda wa kazi. Niliendelea na kazi zangu bila kugusa simu yangu hadi usiku nilipokuwa nikirejea nyumbani baada ya kufunga dukani kwangu. Nilipoingia WhatsApp nilikutana na ujumbe nyingi nyingi sana, zilikuwa kama 200 hivi kutoka kwenye hilo group. Nilifungua, lakini nilipoona mazungumzo yenyewe nikaona kama siyaelewi, nikatoka na kuiweka simu yangu mfukoni. Kwa kuwa kutoka hapo nilipofungulia ofisi yangu na nilipopanga hapa kuwa mbali sana, ndani ya dakika 10 zilinitosha kabisa kutembea hadi kufika nyumbani kwangu. Barazani mwa nyumba hiyo ambapo kulikuwa kuna frame, mwenye nyumba alikuwa akiuza duka. Nilimkuta mwenye nyumba huyo ambaye ni mama hivi pamoja na baadhi ya wasichana wa mtaani ambao walikuwa wanaendeleza kupiga soga zao za hapa na pale. Nilisimama na kuwasalimia kabla kuamua kupita uani ambapo kulikuwa kuna mabanda. Mabanda hayo mojawapo ambalo mimi ndo nilikuwa nimepanga. Niliufikia mlango na kutoa ufunguo. Kisha nikafungua kufuli kubwa lililokuwa likining'inia pale mlangoni. Nikaingia ndani. Kwa kuwa tayari nilikuwa nishajaza tumbo langu huko huko njiani, hivyo nikajitupa kitandani na kuulalia mgongo mara baada ya kuufunga mlango na kuwasha taa. Nikaichukua simu yangu na kuanza kutazama jumbe zilizokuwa zimejazana kwenye grupu lile la simulizi nililokuwa nimejiunga. Jumbe zilikuwa ni nyingi sana, Na zote hazikunipendeza. Nikaamua kuitupa simu yangu kitandani. Lakini wakati nikiwa kitandani hapo, kuna kumbukumbu ya maneno ya rafiki yangu aliyewahi kuniambia kwamba wadada wa magrupu kutoka nchi za nje ukiwatongoza huwa hawaachi kukutumia pesa kila unapowaomba. Baada ya kumbukumbu hiyo, nikainyanyua simu yangu huku nikiacha tabasamu pana sana. Nikaingia katika lile grupu na kufungua upande wa ambao wa majina ya wanagrupu wote. Nikaanza kupekua jina moja baada ya lingine, huku nikiangalia namba zenye kodi za kigeni sambamba na jina la kwenye profile za namba hizo. Kwa bahati nzuri, macho yangu yalikwama katika namba moja hivi yenye kodi ya nchi nisiyoifahamu, ambayo jina la kwenye profile yake lilisomeka Nasra. Niliacha tabasamu pana sana huku nikiendelea kuipekua pekua picha iliyokuwa kwenye profile ya namba hiyo. Picha iliyoonesha sehemu ya mabega pamoja na kichwa cha mwanadada mrembo mwenye asili ya Kiarabu akiwa amejifunika kwa hijabu iliyokoza kwa rangi ya pinki iliyoendana kabisa na rangi ya midomo yake. Nikajikuta nikizidisha kutabasamu mara baada ya kuitazama picha hiyo ambayo ilikuwa kama tukitazamana hivi. Nikajikuta nikibofya kitufe kilichoashiria alama ya ujumbe. Kubofya huko kulinipeleka moja kwa moja ndani ya ukumbi wa mhusika wa namba hiyo. Nilipotazama juu karibu na profile picture yake namba hiyo, nilikutana na ujumbe wa bio uliosomeka kwa maneno mafupi tu yenye lugha tamu ya Kiswahili: Mungu ndiyo kiongozi wangu. Wow, kumbe ni mbongo, atakuwa ni Mzanzibari basi huyo. Nilijisemea hayo maneno huku nikirudia kuipekua picha hiyo ya profile. Hakika alikuwa ni mzuri sana. Tamaa ya kuzogoa naye ikanijia ndani ya moyo wangu. Ndipo nilipojikuta nikimwachia ujumbe mfupi maandishi, mambo vipi? Ujumbe huo niliuona ukiambatana na tiki mbili zisizo na rangi ya blue. Hilo lilinifahamisha kwamba bila shaka ujumbe ulimfikia, sema hakuwa ameifungua ujumbe wangu. Nilipotazama juu kuangalia muda wa mwisho kutumia app hiyo, nilitambua ya kwamba hakuwa na muda mwingi sana tangu atoke online. Ilikuwa ikisoma saa 1:30 usiku. Sikuelewa sasa kama na nchi aliyokuwa kwa masaa tulikuwa sawa ama vipi. Nikatoka katika inbox yake na kujitoa kabisa ndani ya app hiyo ya WhatsApp. Nikaingia katika app nyingine ambayo nilikuwa nayo, application ya Facebook. Huko nilitazama tazama picha mbili tatu na udaku hapa na pale, huko kichwani lengo langu likiwa ni kusubiri majibu kutoka kwa ile namba niliyokuwa nimemtumia ujumbe uliopiga tiki mbili kule kwenye WhatsApp. Mpaka inafika saa 4 sikuwa nimepata jibu lolote lile. Ndipo nilipoamua sasa kuzima data na kuisogeza simu yangu pembeni. Nilivuta shuka na kujifunika. Japo sikuwa nimeoga tangu nilivyofanya hivyo asubuhi, lakini hilo halikunisumbua kwa kuwa nilikuwa nikilala mwenyewe na mfuaji nilikuwa ni mimi mwenyewe. Mpenzi msikilizaji, kwa kipindi hicho nilikuwa sina msichana maalum. Yeyote yule aliyekuwa akinikalia vizuri mbele yangu, basi nilikuwa nikiomba mzigo, na kwa bahati nzuri nilikuwa na kismati cha warembo. Maana kila nilikuwa nikiomba mzigo nilikuwa napata kiwepesi hata kama sijamtongoza. Na nilikuwa na tabia moja, nikishampiga leo, kesho sirudi tena. Hata hapo kwa siku hiyo nilikuwa nimetoka kula mzigo kwa katoto fulani hivi kalichomaliza darasa la 7 na kufeli. Chenyewe kalikuwa kamejileta katika ofisi yangu na kuanza kuniletea mazoea, mara kanitanie, mara kaniombe katizame mkanda wa ngono. Ndipo nikamwambia twende nyumbani akaone show. Unafikiri hata tulipofika nyumbani mkanda wenyewe aliuona? Alishia tu kufunuliwa nguo na kuliwa zaga zake tena bila usumbufu wowote, maana hakikuwa kigeni katika masuala hayo. Huo ndo ulikuwa utaratibu wangu kwa maisha yangu. Usingizi nao haukuchelewa kwa sababu baada tu ya kulipatapata vyema joto la mwili wangu nikajikuta nikizidiwa. Nikauruhusu usingizi huo nitawale na nikajikuta nimelala. Nililala usingizi mtamu sana ulioambatana na ndoto za ngonongono. Tena mtu mwenyewe niliyemuota nikifanya naye ngono alikuwa ni yule binti niliyeiona picha yake kwenye profile pale WhatsApp. Hata usingizi huo ulipokuja kukatwa asubuhi baada ya masikio yangu kuzipokea sauti za waumini wa dini ya Kiislamu wakiitana kwenye ibada, nilikereka sana, maana sikutaka ndoto hiyo iingiliwe na kitu chochote kile. Hata nilipojaribu kuvuta shuka ili ndoto ile iendelee, bado haikuwa rahisi. Nikaamua kujifunua lile shuka, nikaikamata simu yangu na kuisogeza karibu na uso wangu. Niliwasha data na kuifungua application ya WhatsApp. Huko sikuenda sehemu nyingine yoyote zaidi ya kutafuta namba ya yule mrembo. Niliachia tabasamu pana sana na kimoyo kilidunda kidogo baada ya kukuta amenitumia jumbe kama mbili hivi. Nikawahi kuzifungua zile jumbe mbili, nikiwa na shauku ya kufahamu alichonijibu kwenye zile jumbe mbili. Alikuwa amenijibu safi, mzima. Huo ulikuwa ni ujumbe wa kwanza nilioufungua kabla ule wa pili uliosema samahani, niliwahi kulala. Niliachia tabasamu pana sana na kuujibu ujumbe wake kwa kumuuliza jina lake. Unafikiri alichelewa kunijibu? Sekunde chache tu baadaye ujumbe uliojitambulisha jina lake ukaja. Akaniambia, naitwa Nasra, nipo nchini Malaysia, wewe nani? Basi huo ndo ukawa mwanzo wa mawasiliano baina yangu na binti huyo aliyejitambulisha kwa jina la Nasra. Nilipata kutambua kwamba alikuwa ni mdengereko kutokea Rufiji mwenye asili ya Kiarabu. Aliendelea kunitambulisha kuwa alizaliwa Tanzania, alisomea Tanzania, mpaka elimu yake ya juu alisomea Tanzania, ambapo alifanya vyema sana na kupelekwa nje kwa ajili ya masomo yake ya chuo. Huku alifanya vizuri na kutunukiwa vyeti. Ndipo alipoomba kazi Malaysia na kufanikiwa kupata. Nilitokea kuvutiwa sana na Nasra, historia yake. Nilianza kujiweka karibu naye, na nilifanya hivyo kwa ajili ya kuziwinda pesa zake. Kusema ukweli, Nasra alikuwa akinijali mno. Kwanza ilikuwa ni kila asubuhi lazima nipigie simu kunijulia hali kabla sijaamka. Yaani simu yake ndiyo iliyokuwa ikiniamsha, na muda wote alinikataza kuzima data. Nilipomweleza kwamba simu yangu haikai na chaji, akaniambia nitafute simu nzuri dukani ambayo inakaa na chaji, kisha nimtajie bei aninunulie. Kimoyomoyo nikasema mambo si ndo hayo bwana. Basi nilifanya harakati za kuulizia simu inayodumu na chaji kwa muda mrefu dukani. Na nilipofanikiwa kuipata tu, nikamtajia Nasra bei niliyokuwa nimeelezwa. Wala hakutaka kuchelewa Nasra. Baada ya kumtumia taarifa zangu kama zilivyo kwenye kitambulisho changu cha taifa, akanitumia mzigo wa maana sana. Yaani ilikuwa ni kama mara tatu ya ule mzigo niliomueleza kwamba ndio bei ya simu. Basi nilinunua simu mpya. Hapo sasa tukawa tuna chat mimi na Nasra na kuwasiliana muda mwingi sana. Na kuna muda pia tulikuwa tukiwasiliana kwa simu za video call. Mara ya kwanza alinipigia nikiwa ndani ya chumba nilichokuwa nimepanga. Ndipo aliponiambia kwamba hakupendezwa na mazingira ya chumba changu. Akaniambia nikatafute nyumba nzuri kisha nimpigie picha nimtumie, alafu atanilipia gharama za nyumba hiyo. Moyo wangu ulizidi kuvutika na yule binti kusema kweli, ambaye hata sikuwahi kumtamkia kwamba nampenda. Lakini alishanifanyia mambo kede kede ambayo angetakiwa amfanyie mpenzi wake, lakini alikuwa anifanyia mimi. Nikatamani nimweleze hisia zangu Nasra mapema sana kabla hajapatikana mwingine akanipiga overtake, lakini nikajiambia ngoja kwanza nivute subra. Kweli nikatafuta nyumba nzuri maeneo ya Tabata, huku nikilenga ukaribu na ile ofisi yangu. Nilipomtumia picha Nasra, alionekana kuto kuipenda ile nyumba. Akaniambia, mimi sijaipenda hata. Vipi wewe mwenyewe? Mimi nikamwambia naiona nzuri tu, kwa sababu ina tiles, ina gypsum board, kila kitu kiko vizuri. Nasra akaniambia hapana, maeneo ya hapo sio matulivu. Katafute sehemu ambayo hakuna mwingiliano wa watu, yani kumepoa sehemu fulani hivi. Siku hata kama nikija Tanzania nisisite kuja, maana mimi sipendi watu wengi. Baada ya maongezi hayo na Nasra, kesho yake nilimtafuta jamaa yangu mmoja hivi aliyenipaga ushauri wa kutongoza mabinti wanaofanya kazi ughaibuni, ili pia anipe ushauri ni wapi sehemu gani naweza kupanga. Ndugu yangu, ngoja kwanza, huyo demu ushamtongoza au unabunga bunga tu? Rafiki yangu baada ya kumtafuta aliniuliza hilo swali. Nikamwambia hapana, sijamtongoza. Nikamwambia huyu demu sio kwenda naye haraka hivyo, muda ukiwadia nitamwambia hisia zangu.
Rafiki yangu akaniambia, unachelewa kaka. Wanawake wanapenda sana mahali wanapowekaga attention. Sasa wewe unavochelewesha, anaweza jihisi anaonekana humpendi. Anaweza akajiona kama amependa sehemu asipopendwa. Mwanamke hawezi kukupa tu vitu bure bure hivyo bila ya kuwa anakupenda. Acha kuzubaa kaka. Alizungumza rafiki yangu huyo huku akinipiga piga begani, nami nikasema sawa, nimekuelewa. Nitalifanya hilo, nitalifanyia kazi. Lakini naomba unielekeze basi maeneo gani yanaweza kuwa na sifa ambazo alizozisema yeye ili nipate nyumba nzuri. Rafiki yangu akaniambia, hapo babu ni Oysterbay tu huko. Masaki Masaki hivi au Posta. Vinginevyo hamna sehemu nyingine, au labda Mbezi. Sasa mimi nitapaweza kweli? Na unajua biashara zangu. Unazijua biashara zangu? Nishazoeleka huko. Nikienda huko Masaki sijui Mbezi sijui wapi, sintaanza upya. Wewe acha ubwege. Huyo anayetaka kukuhamisha ndio kumwambia, mwambie yeye ndo atajua akupe msingi au vipi. Basi nilichukua ushauri huo wa rafiki yangu na kwenda kumweleza Nasra. Ndipo Nasra akataka afahamu biashara ninayoifanya na inaniingizia kiasi gani kwa siku. Nilimweleza Nasra, lakini nilishangaa mno badala ya kuniambia atanitafutia kazi nyingine, lakini Nasra akaniambia kwamba atanipa mara tatu ya hicho ninachokiingiza kwa siku, kitu ambacho kwake ni robo ya mshahara wake. Nakumbuka Nasra aliniambia, kama utaridhia, wewe unakaa tu na kisha nakulipa mara tatu ya hicho unachokipokea, haitakuwa na shida. Maana mimi huku mshahara wangu unaopokea ni mkubwa mno, lakini sina hata pa kutumia, maana kila kitu nahudumiwa, kuanzia mavazi, maladhi, chakula na starehe mbalimbali. Isitoshe hata mafuta kwenye gari nawekewa. Nikamwambia Nasra, kwanza natanguliza shukrani zangu kwako. Nashukuru mno. Ni binadamu wachache mno wenye moyo kama wa kwako, nashukuru sana. Nasra akaniambia, usijali, maisha ni kusaidiana Stan. Tena hapo baadaye nitataka na wewe uje uishi huku au unasemaje? Nikamuuliza, nije niishi huko Malaysia? Ndio. Hiyo mbona haina shida? Haina shida kabisa. Tena hata leo niko tayari. Nasra alianza kwa kuachia kicheko. Alicheka sana kabla ya kuendelea kuzungumza. Baada ya kumaliza kicheko akaniambia, Stani, subiri kwanza niweke mipango sawa. Nenda kwanza katafute nyumba hiyo nilokuelekeza, kisha mengine yataendelea. Basi kwa kushirikiana na rafiki yangu tulianza kuhangaika kutafuta nyumba maeneo yaliyokuwa yametulia, na hii ni mara baada ya Nasra kunitumia tena pesa nyingine kama nauli. Baada ya kutafuta madalali na kututembeza sehemu nyingi sana, hatimaye tulifanikiwa kuipata nyumba moja hivi ambayo hata yeye mwenyewe Nasra alifurahia. Ilikuwa ni nyumba kubwa sana ya vyumba vitatu, kimoja kikiwa kina master pamoja na choo, kimoja kilikuwa cha public cha ndani na kingine cha nje, jiko, sebule pamoja na sehemu ya kulia chakula, parking ya kuegesha gari pamoja na geti kubwa la kufungua kwa remote, huku ardhi ya ndani humo ikiwa na vile vitofali vitofali vidogo vidogo. Mara nyingi sana hupangwa kwenye vituo vya daladala. Vimepangwa kwa ustandadi mkubwa sana ulioambatanisha na rangi mbalimbali. Nilipiga picha na kumtumia Nasra. Kwa bahati nzuri alikuwa yupo online, ambapo kwa maelezo yake ulikuwa ni muda wake wa kupata chakula cha mchana. Nasra alinipigia video call na kuniomba nimuonyeshe mazingira ya nyumba hiyo. Kwa kweli hata yeye Nasra alitokea kuipenda sana hiyo nyumba na mazingira yake kwa ujumla. Nilimtajia kiasi ambacho hakikuwa sahihi, kiasi ambacho tuliongezea kidogo kama rafiki yangu alivyokuwa amenishauri. Nasra wala hata kuonyesha kushtuka wala hakuonyesha kuwa na shida yoyote. Alichoniambia ni kuwa atanitumia muda mfupi ujao. Kweli bwana. Baada ya kukata simu sekunde chache baadaye, alinitumia ujumbe ya kwamba tayari ameshanitumia.
Akanipatia na namba za muamala huo, kisha utaratibu wa kwenda kuitoa ambapo ilikuwa ni kama milioni 7 ukafuata bwana. Nyumba hiyo ilikuwa kodi yake ni 500,000 kwa mwezi, na alikuwa akipokea miezi 6, ambayo kwa ujumla ilikuwa kama milioni 3 hivi. Ukichanganya naye dalali unapata kama milioni 3 na 500,000. Alituma pesa hiyo mara baada ya kumweleza kuwa kodi ni 800,000 kwa mwezi mmoja. Nilifanya mchakato wa kulipa kwa mwenye nyumba, kisha tukaandikishana pale mkataba. Nilikabidhiwa funguo na kila kitu kilichohusu nyumba hiyo iliyojaa utulivu kweli kweli. Na bahati nyingine ni kwamba nyumba hiyo ilikuwa ina vitu vya thamani ndani yake, yani masofa sebuleni, viti, meza katika sehemu ya kulia, vitanda katika kila chumba, kila kitu kilikuwepo. Bila kupoteza muda nikahamia hapo, huku kule kwenye biashara yangu nikatafuta kijana wa kumweka na kuanza kumlipa kwa mwezi. Maisha yaliendelea vyema, huku maisha yangu taratibu taratibu yakianza kubadilika. Nguo za mitumba tena hazikuwa sehemu ya mavazi yangu na wala viatu. Nilikuwa na mavazi ambayo ya dukani, tena yale yanayotoka Malaysia. Nasra alikuwa akiniagizia. Baadaye nilifanikiwa kumiliki gari yangu kabisa iliyokuwa imetoka nje ikiwa 0 kilomita. Mimi ndiye niliyekuwa wa kwanza kuitumia hiyo gari. Kadiri siku zilivyokuwa zinazidi kusogea ndivyo nami nilivyokuwa nikizidi kutekeka juu ya Nasra. Nilijikuta nikimpenda sana. Nilisubiri labda yeye ndiye atakayekuwa wa kwanza kufikisha hisia zake kwangu, lakini nilibaki kungoja mahindi chini ya mwembe. Mwenzangu wala hakuonyesha kama atanitamkia leo ama kesho. Na hata katika mazungumzo yetu sikuwahi kumsikia akizungumzia mapenzi wala kulitaja neno mapenzi. Ndipo nilipoamua nitume ipasavyo ujumbe alionipa rafiki yangu, ujumbe wa kuzifikisha hisia zangu kwa Nasra.